Your rages and you're tossed to and through, when you're faced with life's decisions and not sure which way to go, stand still and let God move. Standing still is hard to do. When it seems you have reached the end, He'll make a way for you. Stand still
Kutumia mifano katika mahubiri.
It helps me with retention of the word.
Inasaidia ili watu waweke kumbukumbu ya neno hili.
And also sometimes, when something is important, it has to be repeated.
Na wakati mwingine kitu kinachokuwa ni cha muhimu sana ni lazima au vyema kirudiwe.
Repetition deepens impression.
Kurudia rudia kunafanya kitu kieleweke.
It is the mother of all learning.
Na ndio mama wa kujifunza.
So if something is important, we will repeat ourselves over and over again.
Kwa kama jambo fulani la muhimu tutakirudia tena na tena.
And actually, when I look at the passages that I've submitted, I find that God or the Spirit is saying one thing over and over again to deepen impression.
Na ninapoangalia mafungu ambayo nimesoma, ninaona kama Mungu au Roho anaona kitu kimoja, anakisema hicho kitu tena na tena ili kuweza kufanya uelewa wetu wa kina zaidi.
So I will need 12 volunteers.
Kwa nitaomba watu 12 wajitolee.
That's a little bit heavy, but I will need you to come.
Pengine hao ni wengi. Nitaomba watu 12 wajitolee haraka.
How many chairs do we have here? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. We'll just stand.
Tutaomba watu 12 waje wasimame hapa.
We'll stand there, and then you can sit if you get tired.
Watu 12. Ukichoka waweza kukaa.
I need some men that are strong, able to stand.
Naomba wanaume ambao wana nguvu wanaoweza kusimama.
Young men, most preferably.
Naomba wanaume wenye nguvu.
Young men, I need 12 young men.
Naomba wanaume 12 hapa, wanaume 12.
If we don't have men, we can use males.
Kama hatuna Kiswahili is the same.
Oh, it's the same in Swahili.
Yeah, wanaume.
Okay, let's stand up, most preferably according to our age. The oldest this side, the oldest this side,
Pengine tusimame kwa umri wetu. Mzee kuliko wote upande huu na umri na mdogo kuliko wote upande huu.
and the youngest this side. I need 12. I need 12.
Naomba wanaume 12. 1, 2.
The oldest this side.
Bado wanaume watano, tunaomba wanaume watano.
How many are we? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. How many more do we need?
Bado wanne, wanaume wanne. Anashuka wanaume wanne tafadhali, tunaomba wanaume tufanye haraka.
We need 4 more. 4 more. Quickly, gentlemen. Let's do this. Let's do this.
Wanaume bado wawili, wanashuka wawili.
4 more. 2 more. 2 more. 2 more.
Wanaume wawili tunaomba washuke.
2 more now. Come on.
Wanaume wawili tafadhali, wanaume wawili.
How many are they now?
The 10.
There are 10. 2 more.
Bado wawili, bado wawili.
And the youngest. What?
Naomba mdogo kuliko wote akae kushoto.
I want one. Yeah, there you are. You are going to be the last one.
Kuna mwingine anakuja, karibu, karibu anko, karibu. Nafikiri hapa tunafika 12.
Elder, are you able to take seats on this thing?
Mzee,
You can sit. You can sit.
mnaweza mkakaa hapo kwenye hiyo ili msichoke haraka.
I want you to be comfortable, a little bit comfortable. I know where you were seated was more comfortable than here.
Tunajua mpokuwa mmekaa palikuwa mko
How many are they now? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. The 12th is there.
wa 12, angalia umri wako hapo katikati.
Try to sit according to your age. Just look at each other.
Tunaomba mkae kulingana na umri na muangaliane.
Look at each other. When you see that this face is older than I,
Angaliane. Ukiona hii sura ni nzee kuliko ya kwangu,
if the face is older than you, then you move left.
ukiona sura ni nzee kuliko ya kwako, hebu sogea kushoto.
You move left.
Sogea kushoto.
Are we together?
Tuko pamoja.
Now, Elder Bina, you will be in this illustration.
Sasa Mzee Bila na utahusika katika mfano huu.
Are we together? Yeah, just stay right there.
Kwa wakati wa sasa kaa hapo ulipo.
Are we okay?
Uko vizuri?
Is that thing working?
It doesn't seem to, but that's all right.
Okay, thank you. You are part of what we are doing here.
Uko katika mfano huu.
So we want to read. Now, as I read here, I will be assigning names to all these that are gathered here.
Kwa nitakapokuwa nasoma hapa, nitakuwa natoa majina kwa kila mmoja wao hapa.
It is very important, it is very important that you remember your name.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana kwamba ukumbuke jina lako.
I need to come down there. Let's go down.
Basi tunashuka, tunashuka.
Let's go down. These are the 12 sons of Jacob. Are we together?
These are the 12 sons of Jacob. And you are Jacob. Are we together? Yeah, you are Jacob. And this is your firstborn, Reuben. This is
Hawa ni wana 12 wa Yakobo na mzee Bina ndio Yakobo mwenyewe.
Simeon, Levi, Judah, and Benjamin.
Hao ni Simeoni, Lawi, Yuda na Benjamin ndio yule mdogo kabisa.
Are we together? So we'll find out.
Tuko pamoja. Kwa tutajua.
What there are things in this book.
Kuna vitu katika kitabu hichi.
There are things in this word. Are we ready to read?
Kuna vitu katika kitabu hichi. Tuko tayari?
So here's what the Bible says, chapter 49.
Kwa hiyo Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 49,
And Jacob called his sons and said,
Yakobo akawaita wanawe akasema,
gather together that I may tell you what shall befall you in last days.
kusanyikeni ili niwaambie atakayowapata siku za mwisho.
Gather together and hear, you sons of Jacob,
Kusanyikeni msikie nyinyi wana wa Yakobo,
and listen to Israel your father.
msikilizeni Israeli baba yenu.
The message is entitled, The Manasseh Factor.
Somo la leo lina kichwa kinachosema
The Manasseh Factor.
swala la Manase.
The Manasseh Factor, that's the title.
Swala la Manase, swala la Manase.
So Jacob calls his sons.
Kwa hiyo Yakobo anaita watoto wake, anasema sikilizeni enyi wana wa Yakobo, kusanyikeni mbele ya baba yenu, baba yenu Israeli,
Hear me, ye sons of Jacob. Gather yourselves before your father, before your father Israel, that I may tell you what shall befall you in the last days.
ili niwaambie atakaowapata siku za usoni.
And they all responded in the affirmative.
Na wote wakajibu kwa wakakubali, wakaenda mbele ya baba yao.
They came before their father. The father was on a deathbed.
Baba yao alikuwa katika kitanda chake cha kufa, alikuwa anajua siku zake zimehesabiwa, lakini kabla hajafa
He knew his days were numbered. But before he checked out, he needed to tell each and every one of them what it shall be in latter time when he will have died.
alihitaji kumwambia kila mmoja wao yatakayowapata siku za usoni atakapokuwa amekufa.
So they gathered, and he began to verbalize what he had to say.
Kwa hiyo akakusanyika, akaanza kuwaeleza.
Reuben, stand up. Reuben.
Anamwambia Reuben, Reuben simama.
Reuben, he said, Reuben, you are my firstborn, my might and the beginning of my strength,
Reuben akamwambia, Reuben, wewe u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu,
the excellence of dignity
wewe ndiye wapatia wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
and the excellence of power.
Na kwa nguvu.
Can you imagine?
Hebu fikiria.
Those are special words. And I think as the father was saying them, Reuben was tapping with the right foot on the floor.
Hayo ni maneno ya pekee. Na wakati baba anayasema maneno haya, pengine Reuben alikuwa anagonga gonga mguu wake wa kulia, anasema ya ni kweli mimi nina nguvu, huyo ni mimi.
He said, yeah, that sounds like me. That's me. He says, Reuben, you are my firstborn, the beginning of my strength, the excellence of dignity,
Sema Reuben, wewe ndiye mzaliwa wangu wa kwanza, wewe ndiye nguvu zangu, wewe ndio kikomo cha uwezo wangu, wewe ndio kikomo cha nguvu zangu.
the excellence of power. But the father didn't end there.
Lakini baba hakuishia pale,
He had more for Reuben.
alikuwa na maneno mengi zaidi ya kumwambia Reuben.
And then he says, unstable as water,
Akamwambia umeruka mpaka kama maji,
you shall not excel.
usiwe na ukuu, hautafanikiwa.
You are not going to make it. Why?
Kwa nini?
Because he went to my bed
Kwa sababu alipanda katika kitanda changu na akakitia unajisi.
and he defiled it. There are things in the word.
Kuna vitu katika neno la Mungu.
Ladies, you are part of the message now.
Na sasa wanawake na wenyewe mko sehemu, napenda mlivyokaa.
I like this arrangement. You are Leah.
Wewe ndio Lea, wewe ndio Raheli,
You are Rachel. You are Leah's concubine, maid.
wewe ndiye mtumishi wa wewe ni mjakazi wa Rachel, mjakazi wa Raheli.
You are Rachel's maid. Leah and Rachel were sisters. You know that, right?
Raheli na Lea walikuwa ni madada.
They were all married too,
Walikuwa wameolewa na nani? Na Yakobo.
but there was the spirit of competition between the two sisters.
Lakini kulikuwa kuna roho ya ushindani kati ya dada hawa wawili.
Bible says, give me a little bit strength on this, a little bit power on this microphone.
Biblia inasema
I feel like I'm straining myself. I don't want to. What was I saying? Yeah, that's good. That's good. The Bible says he worked for her
Biblia inasema alifanya kazi kwa ajili ya Raheli kwa miaka 7,
for 7 years. But when the seventh year came, he was given Leah instead.
lakini mwaka wa 7 ulipokuja akapewa Lea badala yake.
And then he says, but why?
Kwa nini?
I worked for Rachel.
Nimemfanyia kazi Raheli, ninapewaje Lea badala yake?
How do I get the reward of Leah? He says, here where we are, the younger can't be married before the older.
Akasema hapa tulipo haiwezekani mdogo akaolewa kabla ya dada yake.
If you still love Rachel, give me 7 more years.
Kama bado unampenda Raheli, inabidi ufanye kazi miaka 7 mingine.
And he put in 7 more years.
Kwa akafanya kazi miaka 7 mingine.
And by default, he became a polygamist.
Kwa hivyo akawa mwanamke mwenye wake wawili.
The Bible says
Biblia inasema
Leah wasn't loved as much as Rachel was.
Lea hakupendwa sana na Yakobo kama Raheli alivyopendwa na Yakobo.
And because of that, the Lord locked
Na kwa sababu hiyo Bwana akafunga
the womb of the beloved Rachel.
tumbo la Raheli aliyependwa.
And he opened, this is how I see Dr.
Alafu
Bin. He opened this one.
akafungua tumbo la Lea.
Since she's not loved, let me open it.
Kwa sababu huyu hapendwi, ngoja nifungue tumbo lake.
Since she's loved, let me close it.
Kwa sababu huyu anapendwa, ngoja nifunge.
Life is fair.
Maisha yana haki.
There are things in the world. One, there are things there.
Kuna vitu duniani. Kuna vitu kuna vitu hapo.
She's not loved, open.
Huyu hapendi, fungua, unapendwa, funga.
You are loved, locked. And then the Bible says he went in,
Alafu baada ya hapo Biblia inasema akaenda
they had Reuben.
wakamzaa Reuben.
Are we together?
Ndio.
Now I need to say something here.
Sasa naomba niseme kitu hapa.
Just let me be preemptive.
Ngoja ni
All these sons of Jacob
hawa watoto wote wa Yakobo
came from these four women.
walitokana na wanawake hawa wanne.
Gentlemen, behold your mothers.
Wanaume angalieni mama zenu hapa pamoja.
Are we together? These are the children of what?
Hawa ni watoto, hawa ni watoto wa Yakobo walio wanao, lakini mama zao ni hawa kina mama Lea, Raheli,
These are the children of Jacob. The contributors are four women. Leah, Rachel, Zilpah, and Bilhah.
Zena, Bela.
But let me be clear.
Tuwe makini.
Let me be clear.
Ngoja niwe wazi kabisa.
Because of the animosity between the two sisters,
Kwa sababu ya ushindani kati ya dada hawa wawili,
and because she was productive and while she wasn't,
na kwa sababu huyu alikuwa anazaa na huyu alikuwa hazai,
she came to the husband.
huyu Raheli akaenda kwa mume wake
Says, give me children or else I die.
akamwambia mume wake, nipe watoto la sivyo nitakufa.
And then he rebuked her and said, am I God who has closed your womb?
Alafu akamkemea akasema, kwani mimi ni Mungu? Kwani mimi ni Mungu ndiye nimefunga tumbo lako?
Talk to God about it.
Nenda kaongea na Mungu kwa
I should never hear you tell me that again.
usiniambie hayo maneno tena.
Children don't come from men, they come from God.
Watoto hawatoki kwa mwanaume, watoka kwa Mungu.
Amen?
Amen.
Are we together?
Amen.
So then she said, these sisters were evil.
Kwa hiyo akamwambia, hawa wakaona hakika walikuwa ni machokora hawa.
They made him to be a polygamist.
Wakamfanya baba Yakobo awe mwanaume mwenye wake wengi.
When she saw that her womb was closed and the sister was producing children, she got her maid
Alipoona tumbo lake limefungwa na dada yake anazaa watoto wengi, akamchukua mjakazi wake
and said, you are going to sleep with my maid
akamwambia Yakobo, utalala na mjakazi wangu, kwa sababu kutoka katika tumbo lake nitapata watoto.
because from her I will have children. That was a very easy recommendation to Jacob.
Ilikuwa
He says, okay, now we are talking.
mapendekezo sana. Ilikuwa mapendekezo ya Yakobo.
Now we are talking.
Yakobo akafurahi akasema, sasa tunaongea.
Let's do this. Let's do this.
Tufanye hivyo, tuendelee mbele.
I was so slow.
Nilikuwa sijafikiria hili mke wangu.
I like your thinking.
Nilikuwa napenda unavyofikiria mke wangu.
So at night he went to Bilhah.
Kwa hiyo usiku akaenda kaa na bibi.
Are we together?
Tuko pamoja.
She conceived.
Akapata ujauzito.
But remember, the idea is Rachel's.
Kumbuka wazo ni la Raheli.
When she conceives, she goes through the labor pains.
Anapozaa mtoto,
She delivers a child, but she doesn't have the authority to name the child.
anapata mtoto. Anapata mtoto. Lakini hana mamlaka kumpa mtoto jina.
That authority is vested in Rachel.
Mamlaka yako kwa Raheli.
And the child is not hers.
Na mtoto sio wa kwake.
It's considered Rachel's child.
Anazingatiwa kama ni mtoto wa Raheli.
I wish I had the whole day to talk about. There are things there.
Natamani ningekuwa na siku nzima.
There are things there.
Kuna vitu humu.
There are things there.
Kuna vitu.
And then she gave birth to
Kwa hiyo Biblia akazaa watoto wawili, wa vijana wawili wa Yakobo.
two sons of Jacob. So let me be clear.
Ngoja niwaambie hapa.
Two of you are children
Wawili kati yenu hapa ni watoto
of a concubine.
wa Suria.
Your mother is a concubine.
Mama yenu ni mjakazi, ni Suria.
Are we together?
Tuko pamoja?
You're a concubine.
Wewe ni Suria. Wewe ni Suria.
You're a concubine.
Wewe ni Suria.
And you too, you're a concubine.
Na wewe pia ni Suria.
Now look at this, look at this, look at this, look at this.
Endelea.
The Bible says she gave birth to four,
Biblia inasema huyu Biblia inasema Lea alipata vijana wanne mpaka Yuda,
up to Judah, and then she stopped producing.
Alafu Lea akaacha kupata watoto.
She stopped producing.
Akaacha kupata watoto.
But then she saw what the sister did.
Lakini baadaye akaona mchezo aliofanya dada yake.
She says, I also have a maid.
Hata mimi na mjakazi.
Baba, I'm also thinking, tonight, You are going to my maid.
Aka baba, na mimi nimefikiria pia usiku Unaenda kwa huyu, kwa mjakazi wangu.
And you do whatever you do there.
Unafanya unachokifanya huko, na watoto watakaotokana naye utakapokuwa umekutana naye watakuwa ni watoto wangu.
And the proceeds from your interaction with her will be considered my children.
The things.
There are things in there.
Kuna vitu
So the old man also quickly bought into that.
kwa mzee akakubali, akafurahi, akaenda.
He went in, and two were born from the maid of Leah, and they were accounted as his children.
Watoto wakazaliwa wawili hapa kutoka kwa mjakazi wa Lea, na wakazingatiwa kama ni watoto wa Lea.
After some time,
Baada ya muda,
the Bible says, and God
Biblia inasema ndipo Mungu
remembered
akamkumbuka
Rachel.
Raheli.
He went and got the keys.
Akaenda akachukua
He got the keys.
funguo za uzazi, akafungua tumbo la Raheli na akapata watoto.
And he opened. And she conceived. And Joseph was born.
Yusufu akazaliwa.
And after some time, she conceived again.
Na baada ya muda mwingine akapata mtoto mwingine,
And Benjamin is born.
Benjamin akazaliwa.
But this Benjamin
Lakini huyu Benjamin
caused her death.
alisababisha kifo chake.
She died at the point of delivery.
Alifariki wakati anajifungua Benjamin.
Actually, his name, your name according to your mom, you are Benoni, meaning child of sorrow.
Jina lako kulingana na mama yako Benoni. Manake mtoto mwana wa maumivu, uchungu.
But the father says,
Babake akasema hapana, utaitwa Benjamin,
you will be Benjamin, child of my old age.
mtoto wa uzee wa uzeeni, mtoto wa uzeeni.
Are we together?
Tuko pamoja?
So let's go back to, there is something here. There are things here.
Kuna vitu hapa.
So the father is saying, Reuben, you are my firstborn, the beginning of my strength, the excellence of dignity, the excellence of power.
Kwa baba anasema, Reuben, wewe ndio mtoto wangu wa kwanza. Wewe ndio mwanzo wa nguvu zangu. Ndio ukuu wa nguvu, ndio nguvu za na uwezo wangu wote.
And then the mood changed.
Na hapo baada ya hapo hali ya hewa ikabadilika.
But you are unstable as water.
Lakini umevuka mpaka kama maji.
You will not excel. You are the carrier of the birthright.
Hautafanikiwa. Kwa wewe ndio umechukua uzaliwa wa kwanza.
But the birthright has left you.
Lakini uzaliwa wa kwanza umekuhama.
It will rest on another.
Atapewa mwingine.
Why?
Kwa nini?
Because you went up to my bed.
Kwa sababu ulipanda kitandani kwangu.
You defiled my bed.
Ulichafua na kutia najisi kitanda changu.
How did that happen?
Nini kilitokea?
How did it happen?
Ilitokeaje?
And these are some of the dangers of marrying girls that are younger than your firstborn.
Na hii katika hatari za kuoa mabinti ambao ni wadogo kuliko mtoto wako wa kwanza.
Are we together?
Tuko pamoja?
Things in here.
There are things.
Kuna vitu humo, kuna vitu humo.
Apparently,
Kinachosema hapo ni kwamba
Bilhah
Bilha mjakazi wa Raheli alikuwa anakaribiana umri na Reuben.
was almost of the same age with Reuben. Are we together?
Tuko pamoja?
And the Bible says, he looked at Reuben.
Na Biblia inasema akamwangalia Reuben.
Let me look at Reuben. Let me look at her from Reuben's standpoint.
Ngoja
He looked at her and says, my, my, my.
akamwangalia Bila akasema, oh, binti mzuri, ni mrembo.
Isn't she beautiful? Isn't she beautiful? And then he immediately started the sleeping schedule of the father.
Akasema, akaingia katika ratiba ya kulala naye ya baba yake.
Reuben started this.
Reuben
Okay, today my father is going to my mother.
akajua kwamba leo najua kwamba baba leo anaenda kulala na Lea, kesho baba atakuwa na Raheli, kesho kutwa atakuwa na Zilpa.
Tomorrow he will be with Rachel. The other day he will be with Zilpah. By the time he gets to Bilhah,
Akifika kwa Bilha nitakuwa niko nishamalizana naye.
I'll be okay with her. So he started the sleeping schedule.
Kwa akaanza tabia ya kulala,
And he says, okay, this is good.
akasema hii ni nzuri sana,
Tonight he's with my mother.
leo iko na mama yangu, nitakuwa na Bilha.
I will be with Bilhah. And he went in and slept with Bilhah, the wife or the concubine of the father.
Na akaenda akalala na Bilha, mke au suria wa baba yake.
Now the Bible says in Leviticus chapter 18, I think verse 18 going there, there are things there.
Biblia inasema katika Mambo ya Walawi 18 kuna vitu hapo fungu la 18.
Bible says, cursed be the man who uncovers his father's nakedness.
Biblia inasema alaaniwe mwanaume ambaye anafichua uchi wa baba yake.
These women belong to the father, married or concubines.
Hao wanawake wanamilikiwa na baba yao. Wao wameolewa au ni masuria.
That's the father's nakedness.
Huu ni uchi wa baba yao,
None of these should tamper with that.
ambaye hakuna hapa anayetakiwa kuchezea hilo.
That is considered holy ground to the old man.
Hapa ni patakatifu kwa mzee yule.
But Reuben, the excellence of dignity, the excellence of power, the beginning of his strength, he proved himself to be unstable as water because he went in and slept with the father's concubine.
Lakini Reuben ambaye ndio kuwa nguvu za babake, kuwa uwezo wa babake, ndio mwanzo wa nguvu za babake, akatoka akavuka mpaka kama maji, kwa sababu akaingia akalala na suria wa baba yake.
The father heard of it.
Baba yake akasikia taarifa,
He never said Doesn't know.
Muda wote Reuben alifikiri baba yake hajui.
But he knew.
Lakini baba yake alikuwa anajua.
He was waiting for the right time.
Alikuwa anasubiri tu wakati sahihi kabla tu ya kufa kuwaambia wote.
Just before he died. To tell you all. I wish I had time.
Na natamani ningekuwa na muda zaidi.
I wish I had time to talk more about Reuben.
Natamani ningezungumza mengi kuhusu Reuben.
But the Bible says he is not supposed to live.
Lakini Biblia inasema hataki kuondoka.
He is supposed to die.
Anatakiwa afe.
Because he is cursed.
Kwa sababu amelaaniwa.
He touched the untouchable.
Amegusa kisichoguswa.
He must be stoned to death.
Lazima apigwe mawe mpaka kufa.
He hears the word, the pronouncement from the Father.
Anasikia tamko kutoka kwa baba yake.
You will not make it because you went to my bed.
Hautafanikiwa kwa sababu umepanda kitandani kwangu.
I will come back to Reuben.
Nitarudi kwa Reuben baadaye.
You can sit down, Reuben.
Unaweza kukaa Reuben.
Now, read Simeon and Levi.
Tunasoma Simeon na Levi fungu la 5.
Where do we find Simeon and Levi?
Simeon na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri.
Yes. Simeon. Now, can you stand, the two of you? Now, look at this. Look at this.
Simeon na Lewi,
These two are called together.
hawa wawili wameitwa pamoja.
He was called alone, but these two are brothers.
Huyu aliitwa peke yake, lakini hawa wawili ni ndugu.
They are not just brothers because they come from the same father and mother.
Sio tu kwamba ni ndugu kwa sababu umetoka kwa baba mmoja mama mmoja, lakini kuna mengi zaidi kuhusiana nao.
There is much more to that. These were brothers at a higher level.
Hao walikuwa ni ndugu kwa hali ya juu zaidi.
They were vengeful and hateful.
Walikuwa ni watu wenye kisasi na hasira.
They were like sons of thunder,
Walikuwa kama watoto wa dhoruba.
trigger happy guys.
Walikuwa ni watu wenye hasira.
So he calls them together.
Kwa anawaita pamoja.
He says, Simeon and Levi are brothers.
Anasema Simeoni na Lawi ni ndugu.
Instruments of cruelty are in their dwelling place.
Panga zao ni silaha za jeuri.
Let not my soul enter into their counsel.
Nafsi yangu usiingie katika siri yao.
Let not my honor be united to their assembly.
Fahari yangu usiungane na kusanyiko lao.
Why?
Kwa nini?
For in their anger they slew a man,
Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu,
and in their self-will they hamstrung an ox.
na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe.
Cursed be their anger, for it was fierce, and cursed be their wrath, for it was cruel.
Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma.
Therapy, the therapy to them. How to help them?
Nitawasaidiaje?
I will divide them in Jacob and scatter them in Israel.
Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli.
These are brothers.
Hawa ni ndugu,
Instruments of cruelty are in their habitation.
wamejaa jeuri na hasira katika wana hasira.
They are hot-tempered. They are trigger-happy.
Ni rahisi kuua.
They hamstrung an ox and killed a man.
Ni walimuua mtu asiyekuwa na hatia.
How did that happen?
Hiyo ilitokea wakati gani?
Come, come, my sister. Come.
Dadangu njoo.
Come. Who is?
Kijana gani ambaye hajaoa? Namtafuta kijana
My brother, are you married? Who is not married here? A man. I need a man. The cameraman, you're married?
Kijana ambaye hajaoa.
Take the picture and then come and do some work here. Are we together? Come now, come now.
Kijana ambaye hajaoa.
Your name is Shechem.
Jina lako ni Shekem.
And Shechem, this is your father.
Huyu ni baba yako.
That's your father, Hamor.
Huyu ni baba yako Hama.
Now, it so happened that when Jacob and his sons resided at the borders of Shechem, now, Hamor is the king.
Ilitokea kwamba wakati Yakobo na watoto wake, vijana wake, walipokaa katika mipaka ya Shekemu, Hama ndio mfalme.
This is his son, the prince.
Huyu ndio mtoto wa mfalme.
His name is Shechem, and their city is also called Shechem.
Jina lake ni Shekem, na mji wanaokaa unaitwa Shekem pia.
Are we together?
Tuko pamoja.
So, Shechem went to the tent of Jacob and saw Dinah.
Kwa hivyo Shekem akaenda nyumbani kwa Yakobo, akamwona Diana.
Dinah is she is the only daughter of Leah, and actually the only daughter of Jacob.
Dina ndio binti pekee wa Lea, na ndio binti pekee wa Yakobo.
Are we together? So when Shechem saw Dinah, the beautiful Dinah, he loved her, and he couldn't contain his passions.
Alipomuona Diana akampenda na hakuweza kuvumilia.
The Bible says he raped her.
Biblia inasema kwamba alimbaka, na alipombaka,
And when he raped her, you don't do that to the children of Jacob.
ufanye hivyo kwa watoto wa Yakobo, ufanye hivyo.
You don't do that. When this encounter happened, these brothers had gone shepherding.
Hili tukio lilipotokea, hawa walikuwa wameenda kuchunga.
When they came back, the father told them, this is what happened to your sister.
Walivyorudi kutoka kuchunga, baba yao akamwambia, hichi ndio kilichotokea
There is Hamor, his son Shechem raped your sister.
kwa dada yenu. Shekemu mwana wa Hana amembaka dada yenu.
And
Kulingana nao, mwanamke anapokuwa amebakwa anakuwa anatakiwa hawezi kuolewa tena.
once a girl is raped, she is an outcast. She can't be married. And they were enraged.
Na hawa kaka walikasirika sana.
But these two had a special affinity to Dinah.
Lakini hawa wawili walikuwa na ukaribu wa zaidi na Diana.
They loved her in a special way.
Walikuwa wanampenda sana dada yao kwa namna pekee.
They were protectors of Dinah.
Walikuwa wanamlinda na kumtunza dada yao.
When they heard what Shechem had done,
Waliposikia kile ambacho Shekemu amekifanya, wakasema hawa wawili
then they said, these two, they used very few words.
walitumia maneno machache sana.
They communicated only by looking at each other. Look at each other.
Waliwasiliana kwa kuangaliana.
When they look at each other, they are done.
Walipoangaliana wameshamaliza.
The meeting is over.
Kikao kimeisha.
Just by a mere look.
Kwa kuangaliana tu.
Look at them. Look at them. Those are sophisticated.
Hawa watu ni hatari.
They simply looked at each other when they heard what happened to the sister.
Wameangaliana tu. Waliposikia kilichotokea dada yao,
And then they had a suggestion to the father.
alafu wakatoa wazo kwa baba yao.
Actually, he came
Baba
to plead for mercy
alikuja kwa ajili ya kuomba msamaha kwa niaba ya kijana wake aliyekosea.
on behalf of the erring son. He says, Jacob, my son has done foolishly.
Akamwambia mzee Yakobo, kijana wangu amefanya upumbavu, amemchafua binti yako, lakini tafadhali usikasirike, tunataka tumuoe huyu binti, tafadhali turuhusu tumuoe.
He has touched your daughter. But please, don't be angry. We want to marry her. Please, let's marry her. And then Jacob told the sons, these people are willing to enter into marriage relationship with us.
Yakobo akawaambia vijana wake kwamba hao watu wako tayari kuingia katika mahusiano ya ndoa kati yetu na wao.
And these two heard that, and they looked at each other.
Na hao vijana wawili wakasikia, wakaangaliana tena.
When they looked at each other, they were done.
Walipoangaliana wameshamaliza.
Then they came to the father and said, Dad, but don't you know that we are circumcised and they are not?
Wakamwambia baba, baba, lakini haujui kwamba sisi tumetahiriwa na wao hawajatahiriwa.
How can you give the circumcised of God to the uncircumcised?
Utatoaje binti kwamba binti waliotahiriwa kwa wasiotahiriwa?
Again, they looked at each other.
Wakaangaliana tena.
Meeting is over.
Ujumbe umeisha.
And then they said, Dad, if you want Dinah to be married to them, let them go.
Wakamwambia baba, kama unataka Diana aweze kuolewa na hawa, basi waache waende mji mzima, wanaume wote watahiriwe ili wawe kama sisi.
Let them go. The entire city. Let them be circumcised so that they can be like us. And then we can consider giving Dinah to them.
Alafu wakikubali basi tutafikiria kuwapa Diana wamuoe.
So Jacob talked to Hamor and Shechem and said, well, my sons are ready to
Kwa Yakobo akaongea na Hama na Shechem, akamwambia unajua vijana wangu wako tayari kufanya biashara na nyie, nendeni mkatahiriwe.
do business with you. Go and get circumcised. So they were happy.
Kwa wakafurahi.
Oh, Dad, I thought they were going to kill me for...
Shechem akafurahi, akamwambia baba, nilifikia wangeniua kwa kumbaka dada yao, lakini kama ni kutahiriwa tu, hii ni issue ndogo tu mzee,
But since it's just circumcision, that's a small issue, Dad. But within 3 days, it will be over.
ndani ya siku 3 mambo yote yameisha.
So, yeah, son, let's go.
Lakini twende.
So they went and called all the men of Shechem and said, guys, the Israelites are willing to marry,
Kwa wakaenda wakaita wanaume wote wa Shechem, wakamwambia njooni, wana wa Israeli pale wako tayari kuoana na sisi
to do marriages with them, but on condition that we get circumcised.
ili tuoane sisi na wao kwa sharti tu kwamba tutahiriwe.
Those two looked at each other.
Wale vijana wale wakaangaliana, walivyoangaliana kikao kimeisha.
When they looked at each other, meeting was over. Hamor and Shechem went home.
Kwa Hana Shechem wakaenda nyumbani.
When they went home, this is how I see it.
Walipoenda nyumbani, hichi ndio kinachokiona.
They got their knives.
Wakachukua visu vyao, wakaanza kuvinoa, wakanoa visu vyao.
They started sharpening them. Sharpening them. On that side, those two in Shechem, they were sharpening short knives.
Upande wa pili hawa wawili nao kule Shechem walikuwa wananoa visu vidogo.
Those two were sharpening swords.
Hawa wawili walikuwa wananoa mapanga makubwa.
There,
Kule Shechem wananoa visu vidogo vidogo, huku hawa jamaa wananoa visu mapanga makubwa.
here, they looked at each other.
Wakaangaliana tena siku ya kwanza,
First day, they circumcised themselves over there.
wakajitahidi siku ya kwanza, wakaangaliana.
They just looked at each other. Second day, they looked at each other.
Siku ya pili wakaangaliana, sasa sio leo.
They said, no, not today. Third day,
Siku ya tatu wakachukua mapanga yao.
now, these were, they didn't know what, they had no clue.
Hawa wenzao hata hawakujua kinachoendelea, hawakujua hao wale walikuwa wanafanya nini.
These had no clue what those two were doing. And on the third day,
Na siku ya tatu,
on the first day, this is how I see it.
hii ndio ninavyoiona.
On the first day, they would walk like that in that camp.
Siku ya kwanza walikuwa wanatembea hivi, walikuwa wanatembea.
Second day, they would walk like that.
Siku ya pili wanaanza kutembea hivi.
On the third day,
Siku ya tatu wanatembea hivi, wanaume wa Shechem wanatembea namna hii, wanatembea namna hii.
they would walk like that. And when they knew that this is their walking style over there, those two looked at each other and they agreed, And said, it's time to do business.
Walipojua kwamba sasa wanatembea namna hiyo upande wa Shechem, hao wawili wakaangaliana tena, Wakasema ni wakati wa kufanya shughuli yetu.
And they went in the city.
Wakaenda mjini kule Shekemu, wakamuua Shekemu na wanaume wote katika mji ule.
They killed Hamor. They killed Shechem and all the men of the city. At evening tide, they came back with stained swords.
Wakati wakiwa na wakarudi jioni na mapanga yenye damu.
Jacob heard of it.
Yakobo alisikia habari hiyo, akasema, vijana wangu, mmefanya nini?
And he said, sons, what is this that you've done? And they simply answered, Dad, should he deal with our sister like a harlot?
Wakajibu, baba, yani yeye anamchukulia dada yetu kama kahaba.
And they walked away.
Wakaondoka zao.
Jacob heard it.
Yakobo akasikia,
You can thank you, Diane.
akawaambia, nyinyi ndugu, kwamba mnyie ni vyombo vya hasira, mna hasira,
Your brothers, instruments of cruelty, are in your habitation. You are hot-tempered. You are trigger happy.
mko tayari kuua, mmeua mji mzima.
You killed the entire city of men. Cursed be your anger,
Ilaaniwe hasira yenu, kwa sababu ilikuwa ni kali sana, na hasira yenu kwa sababu ilikuwa ni mbaya.
for it was fierce, and your wrath, for it was cruel. To help you, I will divide you in Israel and scatter you in Jacob.
Kuwasaidia, nitawatenganisha ndani ya Israeli na nitawatenganisha, nitawasambaza, kwa sababu mkiwa pamoja nyewe wawili ni hatari, nyewe wawili hatari, nyewe wawili wakiwa pamoja wanaangaliana tu na kikao kimeisha.
For when you are together, you are deadly, deadly dangerous. When they are together, they just look at each other and the meeting is over. To help them, they must be divided.
Kuwasaidia lazima hawa watenganishwe.
I wish I had more time. You see time, but we'll come back to you.
Natamani ningekuwa na muda zaidi, lakini tutarudi tena kwa ajili yenu.
Let's move on. I just now want to aside quickly.
Tuendelee.
I think time has gone. I really wished we had the whole month to talk about.
Tuendelee.
There are things here.
Kuna vitu, kuna vitu, kuna vitu.
There are things here. But let's move on.
Tuendelee.
We are on verse 8.
Tuko fungu la 8.
Let's go to 8.
Fungu la 8.
So remember your names.
Kumbukeni majina Reuben, Simeoni na Lawi.
Reuben, Simeon, and Levi. And now we are on Judah.
Tuko kwa Yuda sasa.
Judah, you are whom your brothers shall praise.
Yuda, ndugu zako watakusifu.
Why will they praise him?
Kwa nini wakusifu?
Stand, Judah.
Simama Yuda.
He will be praised not because of anything, but because from him the scepter will not depart until Shiloh comes.
Atasifiwa si kwa ajili ya kitu kingine, lakini kwa sababu kutoka kwake fimbo haitaondoka mpaka Shilo ije.
Shiloh is coming through him.
Shilo inakuja kupitia huyo.
He is the flagship bearer of the lion of the tribe of Judah.
Ndiye anayeshikia bendera ya simba yule wa Yuda.
Who is that? Who is that?
Ni nani huyo simba wa Yuda?
Jesus.
Jesus.
Yesu Kristo.
Jesus is coming through this line.
Yesu anakuja kupitia Yuda.
So he says, Judah.
Kwa anamwambia Yuda,
He says, Jacob says to Judah, you, your brothers will praise because the lawgiver, the lion of the tribe of Judah, Simba wa Yuda, I like that.
Yakobo anamwambia Yuda, wewe ndugu zako watakusifu kwa sababu anayetoa sheria, simba wa Yuda. Simba wa Yuda.
Simba wa Yuda is coming through here.
Simba wa Yuda anakuja kupitia hapa.
You will be praised because of Simba wa Yuda.
Utasifiwa kwa sababu ya simba wa Yuda.
Can I just say something about Simba wa Yuda?
Amesema kitu kuhusu simba.
He is nothing. He is just as bad as this.
Yes. Yaani huyu ni mbaya kama wenzake.
The only thing that makes him better is because of Simba wa Yuda.
Kijambo pekee anamfanya awe asifiwe kwa sababu ya the lion.
I am nothing without Simba wa Yuda.
Mimi si kitu bila simba wa Yuda.
You are nothing without Simba wa Yuda.
Wewe si kitu bila simba wa Yuda.
None is anything.
Sisi ni Yesu anasema bila mimi huwezi kufanya jambo lolote.
Jesus says, for without me, you can do nothing. It's only Simba wa Yuda
Simba, only the Lion of Judah,
who gives us some credit.
anayetupatia sisi heshima.
Remember, it is him who disguised himself
Kumbuka ni huyu ndiye aliyejificha
to sleep with his... Remember?
akalala na mkwe wake, sister in law.
Yeah, it's him.
Tuendelee kusoma.
Do we have a reader?
Tuna mtu wa kuendelea. Tuseme fungu la
Let's come to verse 8.
8,
No. Verse 7.
fungu la 7,
And this he said of Judah.
na inasema kuhusu Yuda.
Now, I want you to be attentive now. There's something happening here.
Hebu sikia kuna kitu kinachotokea.
There is something happening here.
Kuna kitu kinatokea hapa.
Remember, the father said, he will not make it.
Kumbuka baba alisema kwamba huyu hatafanikiwa.
Are we together? He is the carrier of the birthright.
Huyu ndiye amechukua uzaliwa wa kwanza.
But because of that act, the Bible says he will not make it.
Lakini kwa sababu ya tendo hilo, Biblia anasema hatafanikiwa.
But in the ordering of Moses, Judah, are you Judah?
Lakini katika orodha ya Yuda, ya Musa, orodha ya Musa, katika orodha ya Musa, Yuda anahamishwa, anatoka hapa anakaa hapa.
Judah sits here. This is a, please, stay close with me.
Hebu zingatia hii ninayotaka kusema.
Judah Comes close to the firstborn.
Yuda Anapanda juu, anapandishwa kwa karibu na mzaliwa wa kwanza.
The firstborn who has lost it.
Mzaliwa wa kwanza aliyepoteza hadhi yake ya uzaliwa wa kwanza.
Are we together?
Tuko pamoja?
He is mentioned second.
Anatajwa wa pili.
After saying, let him not die.
Baada ya kusema huyu asife,
Let not his men be few.
lakini anasema kwamba watu wake wao wachache.
His prayers are answered.
Okay.
His prayers are answered.
Mafungu yake, maombi yake yamejibiwa.
Then soon after talking about Reuben, Moses pushes Simeon and Levi this way.
Baada ya kumaliza kuzungumza kuhusu Reuben, na Musa anamsukuma Simeoni na Lewi pale, alafu anamchomeka Yuda hapo, alafu anamwambia Yuda,
And he inserts Judah there. And he says, Judah, Judah, hear, hear, Lord, the voice of Judah.
anasema sikia,
I wish I had more time to talk about that, but Judah is there.
sikiza sauti ya Bwana Yuda.
And I'm going to read the next passage, but please stay close.
Lakini Yuda, nitasoma fungu la kwanza. Hebu kaa karibu nami.
Stay close with me. And on verse 8 he says, and of Levi he said, what has changed?
Fungu la anasema Lawi, anamnenea Lawi sasa. Nini kimebadilika sasa?
What has changed?
Nini kimebadilika?
Let's sing a song. People are sleeping.
Watu na
What a fellowship, what a
What a joy divine, leaning on the everlasting arms.
Shall we stand?
What a blessedness, what a peace divine, leaning on the everlasting.
Stretch yourself, stretch yourself.
Leaning, leaning, safe and secure from all alarms.
That's not the closing song.
Leaning, leaning, leaning on the everlasting arms.
All right, where are we now?
tuko wapi?
You can sit down.
Tuko verse 8.
What has changed? What has changed here?
The order.
Levi is what?
Lawi ni nini?
Levi is alone.
Lawi anatajwa peke yake.
Where is Reuben?
Reuben yuko wapi?
Where is Reuben?
Reuben yuko wapi?
I mean, where is Simeon?
Simeon yuko wapi?
Where is Simeon?
Simeon yuko wapi?
Simeon is not mentioned.
Simeon hatajwi na Musa.
Simeon, go and sit there.
Simeon nenda kakaa huko, kwa sababu Yakobo alisema nitawatenganisha na nitawasambaza, nitawatenganisha.
Because Jacob said, I will divide them and scatter them. So he scattered. When he is away from Levi, he's a better guy.
Anapokuwa niko mbali na Lawi, huyu jamaa ni mtu mzuri zaidi.
When he is away from Simeon, he's a better guy.
Huyu akiwa mbali na Simeon ni mtu bora zaidi.
But there is a gap here.
Lakini hapa kuna uwazi umebaki.
Are we together? Are we together, church?
Tuko pamoja?
Can we move on?
Tuendelee.
All right, we'll come back to those two.
Tutaenda kwa wawili tena.
Where are we?
Tuko fungu la ngapi? Tuko la ngapi?
So he said that of Levi is a lengthy passage. Come to verse 12.
Fungu la 12.
Benjamin, Benjamin, come close, son. Come close.
Benjamin, sogea karibu.
Come close. The least shall be squeezed in among the great.
Yule aliye mdogo kuliko wote amepandishwa.
He said, Benjamin sits here.
Benjamin sasa anatufu, njoo hapa pembeni ya hapa baada ya Benjamini.
Joseph sits there. Move this side, move this side. And then, where are we?
Alafu fungu la 18 Zabulon.
Verse 18, Zebulun, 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 you sit close to Joseph. Or you are, you.
Zabulon yuko hapo tayari.
Who is Zebulun?
Zabulon. Wewe ni Zabulon.
What's your name? You are confusing me now. Who is Joseph? You are Joseph.
Who's Zabulon? Aliyekuwa Zabuloni ni nani?
What's your name?
Ulikuwa wewe Isakari kweli?
You have forgotten you.
Eh?
Gadi.
Gadi.
God. Okay, you are. Don't forget your name.
Usisahau jina lako.
So you are Zebulun. You are at the right place.
Zabuloni wewe umetulia huko sehemu sahihi.
Are we together? You are at the right place. And then we go to Issachar.
Isakari yuko hapo, Isakari.
Issachar, move close to Zebulun, okay? And then we come to Gad. Gad. Gad, come this side.
Gadi sasa anahamishwa anakuja hapa.
Come this side, Gad. And then Dan.
Alafu
Dan. There is Dan.
Dan yuko hapo, mwana simba.
And then we have Naphtali.
Naftali mtu aliyeshiba fadhili.
Naphtali. Where's Naphtali? That's you? Where is Naphtali? Oh, he went on the break. Okay. Naphtali, when he comes back, please put him there.
Naftali akirudi atakaa hapa.
And then Asher, that's you. You are the last one in this naming of Moses.
Asheri ndio katika orodha ya Musa, wewe ndio wa mwisho.
And after that, Moses did what?
Na baada ya Musa akafanya nini?
He died.
Akafa.
Are we together?
Tuko pamoja.
Now we are going to the final count.
Sasa tunaenda kwenye hesabu ya mwisho.
The count that counts.
Hesabu ya mwisho ambayo ndio inayohesabika kweli kweli.
Can you say it with me? The count that counts.
The count, the count that counts.
The count that counts.
The count that counts. Hesabu inayokubalika.
Remember the title of our message, it says, the Manasseh Factor.
Kumbuka swala la Manase.
The Manasseh Factor.
Swala la Manase.
The count that counts.
Hesabu inayokubalika.
Are we together?
Tuko pamoja.
Let's quickly get comfortable so we can close this together.
Hebu tutulie ili tufunge pamoja.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa.
Now, before we go to the count that counts,
Kabla sijaenda kwenye hesabu inayokubalika,
what have you observed here?
kitu gani ambacho mmekiona hapa?
How many are they?
Kwamba wamebaki wangapi hapa?
11.
How many are they?
Wako wangapi?
11.
11.
Wako 11.
But in the first count, how many were there?
Walikuwa wangapi kwenye hesabu ya kwanza?
12.
Walikuwa 12, ndio.
12. In the first count, they were all there.
Katika hesabu ya kwanza wote walikuwepo.
They were all there.
Wote walikuwepo. Ili kazi ya kutia muhuri iweze kukamilika.
And when the sealing angel had done his work,
Na yule malaika wa kutia muhuri alipokuwa amekamilisha kazi yake,
the Bible now gives us 144,000
Biblia inatupatia watu 144,000.
of those who received the seal of God.
Sorry, 144,000 ambao wamepokea muhuri wa Mungu.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa.
144,000.
Watu 144,000.
But let us see who makes it.
Lakini hebu tuone nani anayefanikisha hapa katika hesabu ambayo inakubalika.
In the count that counts. Who is it that gets sealed?
Nani ni huyu nani ambaye ametiwa muhuri?
I will be clear. I will be clear.
Nitakuwa wazi na
You may not appear in the first count.
unaweza usitokee katika hesabu ya kwanza, unaweza kukosekana katika hesabu ya pili,
You may miss the second count. But you should never plan to miss the final count.
lakini usikosekane katika ile hesabu ya mwisho kabisa.
This is the count that counts.
Hii ndio hesabu inayokubalika.
If you miss this count,
Ukikosekana katika hesabu hii, ole wako, utalia kwamba mavuno yamepita, kwamba kiangazi kimeisha, lakini sijaokolewa.
woe unto you. You will cry, the harvest is past, summer is ended, but I am not saved. Though I appeared in the first, I appeared in the second, but I missed the final that count.
Japo nilitokea katika hesabu ya kwanza, nilitokea katika hesabu ya pili, lakini nimekosekana katika hesabu ya mwisho.
So we want to see who misses out.
Kwa hiyo tunataka tujue nani atakayekosekana katika hesabu ya mwisho.
We want to see who misses out.
Nani atakayekosekana katika hesabu ya mwisho?
So the pastor read 144,000
Kwa hiyo mchungaji alisoma watu 144,000 wametiwa muhuri
are sealed. All the sons of Jacob are sealed from the sons of Jacob.
kutokana na watoto wote wa Yakobo. Wametiwa muhuri kwa watoto wa Yakobo.
But look at the final placement of standing.
Lakini angalia hesabu ya mwisho.
The Bible says,
Biblia inasema
of the tribe of Judah, of the tribe of Judah, were sealed 12,000.
wa kabila la Yuda, wa kabila la Yuda wametiwa muhuri watu 12,000.
You have been replaced.
Nafasi yako imechukuliwa. Nafasi yako imechukuliwa.
Have you seen something here?
Mmeona kilichotokea hapa?
The father said he's dead, he has died.
Kuna baba ameshakufa.
Before he died, he said, you are not going to make it.
Kabla baba hajafa alisema hutafanikiwa,
The birthright has departed from you.
kwamba haki yako ya uzao wa kwanza imeondoka.
But before he died, he says, you, Judah, your brothers will praise you because Shiloh is coming through you.
Lakini kabla hajafa anasema wewe Yuda, kaka zako watakusifu kwa sababu Shilo inakuja. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda anakuja kwako.
Simba wa Yuda. Simba wa Yuda is coming. He is coming through you. And because of that, the carelessness of Reuben becomes the gain of Judah.
Na kwa sababu hiyo uzembe au kutojali kwa Reuben kunakuwa faida kwa Yuda.
The birthright which he lost by a single sexual encounter departed from him, and it was credited on Judah.
Haki ya uzaliwa wa kwanza aliyopoteza kwa ajili ya dhambi ya tendo la moja la uzinzi likaondoka kutoka kwake na akapewa haki hiyo Yuda.
For Jesus is the firstborn of the creation of God.
Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza wa uumbaji wa Mungu.
So God knows how to place his thing.
Kwa hiyo Mungu anajua namna ya kupanga mambo yake.
You become careless.
Utakuwa hautajali.
When you become careless, it is because the birthright needs to be carried by Judah.
Usipojali ni kwa sababu haki ya uzaliwa wa kwanza ni lazima ibebwe na Yuda.
Are we together?
Tuko pamoja.
Now, though he became careless, he prayed.
Sasa japo hakujali, aliomba.
And when he prayed, Moses said in Deuteronomy chapter 33, he says, though he needed to be stoned, he needed to be killed, I saw him pray.
Na alipoomba, Musa anasema katika Kumbukumbu la Torati 33, anasema alitakiwa afe, alitakiwa pigwa mawe kufa, lakini nilimwona akiomba, nilimwona akiungama.
I saw him confess. God heard him.
Mungu alimsikia akamsamehe, na nikaiandika, Reuben aishi asife.
He forgave him. And I wrote it down. Let Reuben live and not die. In the final count, 12,000 are sealed from the tribe of Reuben.
Katika hesabu ya mwisho watu 12,000 wametiwa muhuri kutoka katika kabila la Reuben, 12,000 Kwa Yuda 12,000 kutoka kwa Reuben.
12,000 from Judah. 12,000 from Reuben. Let's move on. Let's move on. Let's move on.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
And after that, Gad.
Baada ya hapo Gadi.
Where are you, Gad?
Gadi uko wapi?
Gad.
Gadi, Gadi.
God, don't forget your name.
Gadi. Usisahau jina lako Gadi. Gadi 12,000 wa Gadi.
12,000 of Gad are sealed. Amen.
Yeah.
Let's move on. This is the final count that counts.
Hii ni hesabu ya mwisho inayohesabika.
Oh, Asher, Asher, sons of the concubines.
Asheri, Asheri. Huyo hao ni mabinti.
Sons of the concubines.
Baadaye hao ni mabinti, hao ni vijana wa Masuria.
Move this side. 12,000 are sealed from Asher.
Asheri 12,000.
Naphtali, Naphtali, 12,000 are sealed.
Naftali, Naftali 12,000.
Move this side.
Wame 12,000.
If you are not yet sealed, if you are not yet sealed, move this side.
12,000. 12,000.
Naphtali, 12,000 are sealed.
12,000 Naftali. 12,000 Naftali.
Come here, come here, come here, come here, come here, come here, come here.
Njoo, njoo, njoo hapa mdogo, njoo hapa kijana. Njoo dogo. Njoo kijana.
Wait a minute, right here. You are Naphtali. Who is Naphtali? You are Naphtali.
Naftali, Naftali.
Then look at verse just after Naphtali.
Baada ya Naftali.
Of the tribe of Manasseh.
Wa kabila la nani? Manase.
Of the tribe of Manasseh.
Kabila la Manase.
He is Manasseh.
Huyu ni Manase.
He is Manasseh.
Huyu ni Manase.
12,000 are sealed from the tribe of Manasseh.
12,000 wameongezeka wa kabila la Manase.
Where is Manasseh coming from?
Anatokea wapi Manase?
Where is he coming from?
Son of Joseph.
Anatokea wapi? Kwa Yusufu.
Who was Manasseh?
Manase alikuwa nani?
Son of Joseph.
Joseph, where are you, Joseph?
Yusufu uko wapi?
Toka.
Manasseh is the son of Joseph.
Na Manase ni mtoto wa Yusufu.
Are we together?
Tuko pamoja.
The son of Joseph, not the son of Jacob.
Mtoto wa Yusufu, sio mtoto wa Yakobo.
Are we together?
Ndio.
He is a grandson of Jacob, son of Joseph.
Huyu ni mjukuu wa Yakobo, mtoto wa Yusufu.
Sit down.
Kaa Yusufu.
Father, you are not yet sealed, but your son is sealed. Are we together? There are things in the world.
Kuna vitu katika neno la Mungu.
So Manasseh is brought in.
Kwa hiyo Manase ameingizwa kwenye orodha.
Are we together?
Tuko pamoja.
Please stay with me. We are about to close.
Tunakaribia kufunga, sikiliza.
Of the tribe of Manasseh, 12,000 are sealed.
Wa kabila la Manase 12,000.
It even gets better.
Ona habari inakuwa ni tamu zaidi.
Of the tribe of Simeon, of the tribe of Simeon,
Wa kabila la Simeon. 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 Simeon.
the disfellowshipped
Wale ambao walifuta ushirika. Waliofuta ushirika amerudishwa kwenye kundi.
is brought back, is brought back.
Kumerudishwa 12,000 wa Simeon.
12,000 are sealed. And then we move on.
Tunaendelea.
Of the tribe of Levi.
Wa kabila la Lawi.
Now that they are reformed, they can be together.
Sasa kwa sababu mfanya matengenezo wanaweza kukaa pamoja tena.
They missed each other.
Walikuwa wamekosana hapo katikati.
These missed each other.
Hao walikumbukana sana.
But it is better to have them together
Lakini ni bora kuwaweka pamoja wakiwa wamefanya matengenezo.
in their reformed state. Amen.
Amina.
12,000 are sealed.
12 wametiwa muhuri wa kabila la Lawi.
Of the tribe of Levi. Of the tribe of Issachar, 12,000.
Wa kabila la Isakari 12,000.
Come on, Issachar.
Isakari njoo.
Of the tribe of Zebulun, 12,000.
Wa kabila la Zabuloni 12,000.
Of the tribe of Joseph, 12,000.
Wa kabila la Yusufu 12,000.
And of the tribe of Benjamin, 12,000.
Na kabila la Benjamini 12,000.
And after that, probation closes.
Na baada ya hapo mlango wa rehema umefungwa.
We have 144,000.
Watu 144,000 wametimia.
What has happened?
Nini kimetokea?
Dan, what happened?
Dani, nini kitokea?
Dan has no place
Dani hana nafasi
in the final count that counts.
katika hesabu ya mwisho inayohesabika, inayokubalika.
He has no place.
Hana nafasi.
Can I talk to somebody? Can I talk to somebody? From the day you were baptized,
Toka katika siku ile uliobatizwa,
your name was entered in the ledgers of the church books.
kitabu na jina lako liliwekwa katika vitabu vya kanisa vya ushirika.
That's your first count.
Hiyo ni hesabu yako ya kwanza.
You participated in the Holy Communion.
Ulishiriki katika meza ya Bwana.
That's another count.
Hiyo ni hesabu nyingine.
I don't know how many communions you have taken.
Sijui ni meza za Bwana ngapi umeshiriki.
Those are your counts.
Hizo zote ni hesabu zako.
But the question is, will you make it in the count
Lakini swali ni hili: utafanikiwa katika hesabu inayokubalika?
that counts? Will you be there?
Utakuwepo?
Huyu hatakiwi kuwa kati yao.
He doesn't belong.
Hatakiwi kuwa hapa.
He's not a tribe.
Huyu sio kabila.
He doesn't belong there.
Hastahili kuwa hapa.
He belonged there.
Anastahili kuwa chini ya Dani alitakiwa awepo pale.
He belonged there. But the carelessness of Dan
Lakini kuna uzembe alifanya Dani.
is the gain of Manasseh.
Ni faida kwa Manase.
I will talk to somebody.
Nataka kuongea na mtu fulani hapa.
God is serious
Mungu yuko makini
with the project of human salvation.
na mradi wa kuokoa wanadamu.
He has a place for you.
Ana nafasi kwa ajili yako.
He has a place for me.
Ana nafasi kwa ajili yangu.
He has a place for us.
Ana nafasi kwa ajili yetu.
But if we are going to be careless, like Dan,
Lakini tusipokuwa watu wa makini na tukawa wazembe kama Dani,
you walk out.
utatoka nje.
As you check out, Manasseh will be checking in.
Wanapotoka nje, Manase ataingia.
So I'll be clear.
Kwa nitakuwa bayana,
With or without you,
uwepo au usiwepo,
the number of the sealed will be complete.
hesabu wa Manase kutoka kanisa lolote wanasubiri tu upoteze nafasi yako, halafu wataingia.
Manasseh from whatever church, they're waiting for you to lose your stand. And then they will come in. Jesus says, take heed
Yesu anasema, hebu zingatia,
that no man take your crown.
ili mtu yeyote asichukue taji yako.
There is a Manasseh waiting to grab what you have.
Kuna Manase anasubiri kuchukua kile ulicho nacho leo.
There is a Manasseh who is waiting to receive your crown.
Kuna Manase anayesubiri kuchukua taji yako.
He wasn't supposed to be there.
Hakutakiwa kuwa mahali hapa, lakini wewe uliyepaswa kuwa hapa umechagua kutokuwa hapa.
But you who were supposed to be there, you have chosen not to be there. So what should we do?
Kwa tufanye nini?
There are no vacancies in heaven.
Mbinguni hakuna nafasi zisizo wazi, kila kiti lazima kijazwe.
Every position must be filled. So if you are not going to logo, somebody else must, with or without you.
Kwa hiyo kama hutaunganishwa, kuna mtu mwingine ataingia. Wewe uwepo au usiwepo,
God is no respecter of persons.
Mungu hana upendeleo.
Today,
Kwa leo zingatia
take heed that no Manasseh will take your crown.
kwamba asiwepo Manase yoyote atakayechukua taji yako.
But if you become careless, behold the Manasseh factor.
Lakini ukiwa mzembe, tazama swala la Manase.
I'm closing.
Nafunga.
That maybe here there are those like Reuben, immoral, adulterers.
Pengine hapa kuna wale kama Reuben, wasio na maadili, wazinzi.
I recommend you to prayer. There is power in prayer.
Ninapendekeza ufanye maombi. Kuna nguvu katika maombi.
You can regain lost territory.
Yale uliopoteza uweza kurejeshiwa.
So much goes on in the workplaces.
Kuna mambo mengi yanatokea makazini mwetu.
Some of us have birthed children,
Wengine kati yetu tuna watoto huko nje ya ndoa, na kwingine tumetoa mimba, na haya yote yametokea makazini mwetu.
and these children have been aborted. All these have happened in the workplaces. As professionals, God knows it all.
Kama wanataaluma, Mungu anajua yote, lakini anasema
But he says, unless you pray, pleasure in the death of the wicked.
Mungu hafurahii waovu wanapoangamia.
We shall stand and sing, Jesus paid it all.
Tutasimama na kuimba ule wimbo alilipa bei.
I hear the Savior say,
Nasikia sauti yake kwa nguvu yake ndogo.
thy strength is small. Child of weakness, watch and pray.
Mwana uone na kuombe na kufunga.
Find in me all in all.
Hebu tusimame na wimbo huu, tuimbe wimbo huo.
Shall we stand and sing that song? Sons of Jacob, you can take your places now.
Wana wa Yakobo, chukueni nafasi zenu.
Thank you. God bless you. Let's sing that song.
Tutaimba wimbo huo, alilipa bei.
Yes.
Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu.
I want to appeal.
Nataka nitoe wito.
There could be a Simeon here.
Kunawezekana kati yetu kuna Simeon, katikati yetu pengine kuna Reuben, pengine kuna Dani hapa.
There could be a Reuben here. There could be a Dan here. And if you want to make things right, I would ask you to come forward for prayer.
Lakini kama wataka kufanya mambo kuwa sawa na Mwenyezi Mungu, naomba uweze kuja hapa mbele kwa ajili ya maombi.
If you are broken as I am, I would ask you to come forward as we sing the song.
Kama umevunjika moyoni kama mimi,
Twende Kuimba wimbo huo kwa pamoja.
Those who are broken, this is time for mending. Let's sing the song. Those who are coming for prayer, please come forward. Jesus is no respecter of persons.
Yesu hachagui mtu, hatofautishi.
We have come to a season where the damage can be repaired.
Tuko katika majira ambayo majeraha na uharibifu unaweza kutengenezwa upya.
If you are whole, this is not your message.
Kama wewe ni mkamilifu, basi huu ujumbe sio wa kwako.
Talking to those who are broken.
Huu ni ujumbe wa wale ambao wamepondwa pondwa, wamepondeka,
Broken, broken as Reuben.
waliovunjika vunjika, vunjwa vunjwa kama Reuben, kama Simeon, kama Lawi.
Broken as Simeon and Levi. Broken as Dan. But we want to be saved. Sing the song. Let's sing the song.
Tuimbe wimbo huo.
We are going to sing another song. That's Have you been washed in the blood of the Lamb?
Tutaimba wimbo mwingine
55, I think it's 55. I don't know if it's the same. 55, I think in local songs. Washed in the blood. Have you been to Jesus? Yeah, that one. Yes, yes. Let's sing that song. Let's sing it with power.
117 kama una kitabu cha Kiswahili.
Servant, I also want to be washed.
Kama mtumishi wake, nami vile vile nahitaji kutakaswa.
As he serves the church in the kingdom,
Anavyoliokoa kanisa lake kwenye ufalme,
I want to be added to that number.
mimi nahitaji kuongezwa katika idadi ile.
I'm just as broken as you are.
Nami nimevunjika vunjika kama nyie,
I know just how broken I am.
na ninajitambua nilivyopondeka.
You too know how broken you are.
Wewe unajua ulivyojeruhiwa,
But we have come to the place of mending.
lakini tumekuja mahali pa ukarabati.
The servant of God will lift us up
Mtumishi wa Bwana atatuinua
to the throne of God,
kuelekea kiti cha enzi,
where we can be restored.
pahali ambapo tutarejeshwa.
Here, we can leave all our burdens.
Hapo tutaacha mizigo yetu yote.
We can go home. We can go back home
Tutaweza kurudi nyumbani,
to our businesses
turudi kwenye shughuli zetu,
to start afresh.
tukianza upya.
We want to hear those words.
Tunahitaji kusikia maneno yale
Neither do I condemn you.
kwamba na mimi sikuhukumu, nenda usitende dhambi tena,
Go and sin no more. And lo, I'm with you
na kwamba niko pamoja nawe
always, even to the close of the age.
siku zote mpaka utimilifu wa dahari.
Pastor.
Mchungaji,
Tuombe.
let us pray.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni,
Our God and our Father in heaven,
tunakushukuru sana kwa neno tulilolipata kutoka kwa mtumishi wako.
we thank you so much for the words that we have received from your servant.
Jina lako litukuzwe.
May your name be lifted up.
Tunashukuru kwamba unatupenda upeo,
We are thankful that you love us to the uttermost,
maana Yesu alichukua makosa yetu yote.
because Jesus took all our guilt.
Tusaidie Bwana kama tulivyotembea kuja mbele.
Help us, Lord, just as we have moved up to the front,
Kila mmoja anajua mahali alikopungua,
each one recognizing where they have come short,
ili katika hesabu ile ya mwisho, hesabu inayohesabika na sisi tuwepo.
so that in that last counting, the accounting that means everything, that we may be in there.
Yawezekana katika safari ya kiroho tumejikwaa,
It's possible that in our spiritual journey we have stumbled,
kama vile Rubeni ambaye hakutegemewa kwamba na yeye atakuwepo katika hesabu,
just like Reuben, who was not expected to be in that number.
lakini katika malango ya mbinguni litakuwepo lango la Rubeni,
But in the gates of heaven, there will be Reuben's gate,
na watu wako wataingia kupitia lango la Rubeni
and your people will come into heaven through Reuben's gate because they confess their sins.
kwa sababu walitubu dhambi zao. Yawezekana tulienda mbali kama vile Simeon,
It is possible that we went far, far, just like Simeon.
lakini Bwana tupatie nafasi, Roho Mtakatifu anaponong'oneza katika maisha yetu tuweze kurudia.
But Lord, give us an opportunity as your Spirit whispers in us so that we may come back to you.
Tuje kama Manase ambaye hatujui alikotokea.
That we may return like Manasseh, whom we don't know where he came from.
Wewe unapokea wale wanaokuja kwa unyenyekevu.
You receive those who humbly come back.
Bwana tusaidie tusije kuanguka kama vile Dani alivyoanguka,
Lord, help us so that we don't fall just like Dan,
na mwishoni hatumuoni.
and at last we don't even see him.
Tunakushukuru kwa ajili ya mkutano huu wa ATAPE,
We thank you for this ATAPE meetings,
maana ulikusudia mambo makubwa katika maisha yetu,
because you intended great things in our lives,
kwamba tunapotoka katika mkutano huu
so that as we depart from these meetings, may we start a fresh page.
tuanze ukurasa mwingine. Tubariki wote,
Bless everyone.
tusamehe dhambi zetu,
Forgive our sins.
katika jina la Yesu tumeomba, amen.
In Jesus' name we have prayed. Amen.